Mtazamaji wa Eagles Television, tunaendelea na shuhuda za watu jinsi wanavyokombolewa, jinsi nabii wa Mungu au Mungu wa Nabii Joshua Makondeko anavyoingia katika maisha ya watu na kuzidi kuwatoa katika mateso, katika laana na katika aibu, watu wanavyozidi kuteseka. Leo hapa tena niko na ushuhuda wa Hadija. Hadija alikuja hapa na changamoto ya kurukwa kidogo na akili, lakini sio kurukwa tu na akili, mwili wake kila ikifika usiku mwili wake unakuwa kama vile umepigwa, yani mwili wake unakakamaa, mwili wake yani halali usiku, mwili wake unasikia, anapata maumivu makali sana. Lakini baada ya kumsikia Nabii Joshua Makondeko alipanga safari na kuja. Alipokuja kwa Nabii Joshua Makondeko na kufika Nabii Joshua Makondeko, siku hiyo alikuwa anagawa mafuta ya upako. Na yeye pia alipata mafuta ya upako. Nabii Joshua Makondeko alitoa maelekezo kwamba hivi, kanyunyize mafuta haya ndani ya nyumba yenu, au kama una nyumba yako kanyunyiza ndani ya nyumba yako. Kisha Hadija alitoka hapa na kwenda kufata maelekezo jinsi nabii wa Mungu alivyotoa maelekezo. Lakini baada ya kufika pale nyumbani akanyunyiza nyumba nzima, sio tu nyumba, alizunguka paa kwenye nyumba, nyuma ya nyumba akanyunyiza mafuta. Lakini ndani ya jiko kuna jiko ambalo watu sio unapika pale nje. Akafika pale pia akanyunyiza yale mafuta. Lakini cha ajabu ni cha kushangaza, labda nirudi nyuma kidogo kwamba ndani ya nyumba yao au mama yake Hadija, yeye alikuwa ana chungu. Yeye alikuwa na chungu. Chungu hiki kilikuwa kina mama yake Hadija alikuwa akipika chakula, yani akipika mboga. Chungu hiki mama yake Hadija hakiingizi ndani hata kama kina mboga, hata kama kina chochote hakiingizi ndani, atakiacha tu pale pale nje. Ni kwa muda mrefu limeendelea tatizo. Lakini baada ya Hadija baada ya kubeba ya mafuta na kufika kunyunyiza, yani ile ananyunyiza tu yale mafuta, ananyunyiza tu yale mafuta kutokana na tatizo, kutokana na matatizo ambayo yeye yanamsumbua, ananyunyiza yale mafuta. Bahati nzuri yale mafuta yakawa yamemwagikia kwenye kile chungu. Yani yale mafuta yakawa yamedondokea kwenye kile chungu. Muda huo huo tu yale mafuta yamemwagika kwenye chungu, muda huo kile chungu kilivunjika kati kati. Yani kilivunjika katikati, maana kwamba hiki chungu mama yake akawa amekasirika ghafla. Na hiki chungu baada ya kuvunjika vilitokea vidudu kwenye kile chungu. Imagine kwamba chungu kilikuwa kisafi na walikuwa hakuna wadudu ndani. Baada tu kuvunjika kile chungu, wadudu walianza kutokea katikati ya kile chungu. Wakaanza kutokea sisimizi, wakaanza kutokea unajua wale wadudu wale kama minyoo wale, wakaanza kutokea katikati ya chungu. Jinsi Hadija alivyokuwa anasema kwamba nilisisimka mwili mzima. Chungu likiwa kizuri, imagine kinavyovunjika tu tap, na pale pale wadudu wanaanza kutokea. Na aliona sio mbaya sana kukileta ikawa kama ushuhuda kwake. Na alikileta kichungu kikiwa kimevunjika katikati. Lakini isitoshe alileta wadudu ndani ya hiki kikopo. Hiki kikopo kimeletwa kilikuwa kuna wadudu. Naweza nikamshika mdudu mmoja. Huyu mdudu amekaa kama yani huwezi kujua ni mdudu gani, ni mdudu wa ajabu. Kiukweli ni mdudu wa ajabu. Lakini pia sio hiko tu, na pia alikuta na vidudu vyeusi kati kati ya chungu. Lakini baada ya hapo alisema Hadija kwamba haiwezekani, lazima nipeleke hivi vitu ukawe ni ushuhuda. Hivi jiulize, mtu unapokuwa unakaa nyumbani hujui umeteseka kwa muda gani. Hadija alikuwa hazai kabisa. Hadija mwili wake ulikuwa ukifika usiku mwili unauma kabisa. Lakini pia Hadija akili yake kama ilikuwa imeluka. Lakini baada ya kwenda kunyunyiza ile mafuta, Hadija akili yake ilikaa sawa. Na isitoshe Hadija alipata ujauzito. Alipata ujauzito na sasa hivi ni mama ambaye ni mama mtarajiwa ambaye anatarajiwa kuitwa mama. Lakini baada tu ya kufika Nabii Joshua Makondeko na akafuata maelekezo. Mtazamaji wa Eagles Television, je, wewe unasubiri kitu gani? Je, wewe unateseka kwa namna gani? Je, wewe umefungwa kwa namna gani? Isitoshe Hadija baada tu kufika kwa Nabii Joshua Makondeko, mama yake alimnunia. Hivi unajua kununa, alinuna kiasi kwamba hakuweza tena kumuongelesha. Huwezi jua alikuwa adui yake ni nani. Huwezi jua adui yake alikuwa ni mama yake au ilikuwa ni nani yake. Lakini baada tu ya kufika kwa Nabii Joshua Makondeko, tatizo lake likawa limeisha, changamoto zikawa zimeisha. Hata wewe mtazamaji wa Eagles Television, uko mkoa gani? Uko sehemu gani? Panga safari uje kwa Nabii Joshua Makondeko ili uweze kutoka kwenye hizo changamoto, uweze kutoka kwenye mateso. Huenda huna kazi, hujui umefungwa sehemu gani. Huenda huna ndoa, hujui umefungwa sehemu gani. Lakini tu baada ya kufika kwa Nabii Joshua Makondeko, unajua tatizo lako, unajua chanzo cha tatizo lako, na utaingia kwenye ndoa yako kwa uzuri kabisa, na utaenda kuenjoy ndoa yako kwa uzuri kabisa. Panga ufike kwa Nabii Joshua Makondeko. Hawa sisimizi walitoka ni wengi sana, walitoka wadudu wa kila aina, lakini hawa sisimizi walikuwa ni wengi, walikuwa wanatembea, yani kama vile wametengeneza sasa barabara, wanatembea. Lakini Hakuchoka kufuatilia wale sisimizi, alianza kufuatilia mlolongo wa sisimizi. Yaani unajua kabisa hili barabara inapita, inaenda, inaenda, aliofuatilia wale sisimizi. Cha ajabu anafika wale sisimizi wanaenda, wanafika mpaka kwenye kabati la mama yake, yaani mama yake mzazi. Wanafika mpaka kwenye kabati la mama yake. Anafungua lile kabati, anakuta sisimizi ni wengi. Wanatoka kwenye kabati, wanaenda kwenye chungu. Yaani wanatoka sisimizi kwenye kabati, wanaenda kwenye chungu. Lakini muda huo huo mamake akawa amemtokea. Akasemaje? "Hadija, kwa nini umeniharibia vitu vyangu? Kwa nini umeharibu vifaa vyangu? Kwa nini?" Yaani akawa amekasirika, ameghadhabika. Yakawa amemharibia vitu vyake mama yake Hadija. Lakini alisema Mungu wa Nabii Joshua Makondeko ametenda muujiza katika maisha yake. Ndipo akawa ameleta kichungu, ikawa kama muujiza katika maisha yake, na pia maisha yake yakawa mazuri zaidi. Nipende kukuambia kwamba Nabii Joshua Makondeko anapatikana Dar es Salaam Ubungo Riverside, karibu kabisa na shule ya Atlas. Ukishafika pale tu Riverside, wasiliana na sisi kwa maelekezo mazuri kabisa. Namba za simu zipo juu ya TV yako, utatupigia kisha wahudumu wa Nabii Joshua Makondeko watakupokea, kisha utafika kwa Nabii Joshua Makondeko nawe atakuhudumia kwa uzuri kabisa na utatoka kwenye changamoto zako. Nabii Joshua Makondeko ni shabiki namba 1 wa hatima yako. Asante.